Ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Na ninaomba sasa ukae katika uwepo wa Mungu wetu, mkao mzuri katika kiti chako cha muujiza jioni hii ya leo. Na tunamshukuru Mungu sana. Leo ni siku ya 40, siku ya kuhitimisha mafungo yetu. Kama nilivyosema, tulianza tukiwa kwenye dhiki, kwenye mahangaiko, kwenye vurugu na ghasia zilizofanyika mwezi ule wa 10, na sisi tulianza maombi haya tarehe 3 mwezi wa Novemba. Na leo Bwana ametupa neema ya kuwa na amani mahali hapa na katika nyumba hii takatifu, na tungemwadhimisha Bwana kwa makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Katika mafungo ya siku hizi 40, neno kuu lililotuongoza ambalo watumishi wa Bwana wamesimama hapa zamu kwa zamu, zamu kwa zamu. Neno kuu lililotuongoza, how shall this be? How shall this be? Neno ambalo limetuongoza kutoka kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 34b, na ni neno ambalo mtumishi wa Bwana Mama Bikira Maria alipotokewa na malaika Gabrieli kumwambia juu ya kumzaa Mwokozi wa ulimwengu, alisema how shall this be? Bikira asiyemjua mume kuchukua mimba from nowhere, how shall this be? Mabibi na mabwana, lakini tumekuwa na mada inayotuongoza katika dira yetu ya siku hizi 40, na hii mada inasema from how to who. From how to who, yaani inawezekana kutoka kutokuwezekana mpaka kuwezekana, kutoka kutokuwa na anwani mpaka kuwa na anwani. From how to who. Na somo la leo ambalo tunatumika nalo katika jioni hii ya leo ni habari njema. (GOOD NEWS). Leo ni habari njema. Somo letu la leo au ujumbe wa leo ni habari njema. (GOOD NEWS). (GOOD NEWS), habari njema. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7 mstari wa 9. Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7 mstari wa 9. Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7 mstari wa 9, Biblia inasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema. Leo ni siku ya habari njema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Baba, saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu. Useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Sema na mioyo yetu, e Bwana. Tazama tumekungoja kama walinzi waingojavyo asubuhi, naam, kama paa na yala waoneavyo shauku mito ya maji. Nafsi zetu zimekungoja, e Bwana, katika mafungo ya siku hizi 40, nawe utabadilisha taabu yetu kuwa furaha na maombolezo kuwa shangwe na machezo. Umeamuru tuvikwe mavazi ya furaha badala ya maombolezo, taji ya maua badala ya miiba na mateso na huzuni. Umeamuru mioyo yetu ihuishwe, nasi tutasimama tena. Ni wewe uliyerarua, lakini ni wewe utakayeshona. Ni wewe uliyetupiga, na ni wewe utakayeganga majeraha yetu. Naam, e Bwana, nasi tunakurudia wewe, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu, na furaha yetu inatoka kwako. Wabariki watu wako sasa na daima, useme na kanisa lako waziwazi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana vigelegele na makofi mengi. Haleluya. Habari njema. Habari njema. (GOOD NEWS). Habari njema.
Habari njema, good news, ni habari za wenye ukoma wanne ambao walikuja na habari njema katika nchi iliyokuwa ina njaa na ukiwa na ukame na utasa. Na wale wenye ukoma wanne ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema, leo ni siku ya habari njema. Mabibi na mabwana, ninawiwa kuzungumza juu ya habari njema. Nilipoenda kwenye mafungo na kwenye maombi na kwenye mapango ya maombi nikiomba Mungu anipe ufunuo wa kuhitimisha siku hizi 40, Mungu amenituma kusema juu ya habari njema. Only that, good news. Mwambie jirani yako habari njema. Na ukimwona namna gani vipi, mwambie good news. Habari njema. Ninataka na Roho Mtakatifu alinifundisha na akanituma kusema na kanisa la Mungu, kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika na kanisa la dunia nzima, mataifa zaidi ya 180, juu ya umuhimu wa habari njema katika maisha ya mtu. Habari njema. Lengo la somo ni kuhakikisha kila habari mbaya ulio nayo leo ni siku ya 40. Na siku ya 40 Kiswahili, lakini siku ya 40 katika Biblia, siku 40 ni siku wana wa Israeli walipovunja matanga ya Musa. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni siku ambayo kama wanafamilia wamefiwa, siku ya 40 according to the Bible, kutokana na Musa. Sisi hatuadhimishi sana sana kiasi hicho, lakini baadhi ya watu walio wengi na mila za Kiafrika, lakini pia kibiblia, msiba ukitokea, ikifika siku ya 40 tunamaliza msiba, anayepanda anapanda, anayeshuka anashuka, na maisha yanaendelea. Na leo ni 40 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila taarifa mbaya tulizobeba leo lazima zikome na taarifa mpya zianzie hapo. Oh my God, habari mbaya tuliyotembea nayo, habari mbaya kwenye maisha ya kwako, acha ifikie ukomo. Na kama tulianza mafungo haya na habari mbaya za vurugu, na habari mbaya za fujo, na habari mbaya za msukosuko, na habari mbaya za kupoteza vitu vyetu, vitu vyetu vingi vilipotea, miundo mbinu mingi ya serikali iliharibiwa, lakini pia tulipoteza ndugu zetu waliokufa katika vurugu zile. Lakini kama tulianza tarehe 3 na msiba wa lockdown, acha leo tumalize msiba huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina. Halafu mpigie Bwana na makofi ya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya. Habari njema, good news, habari njema na maisha yako. Maisha yanahitaji habari njema. Ili uendelee kuwepo, ni lazima uwe na limitation. Habari mbaya zifikie ukomo na habari njema zianzie kwenye maisha ya kwako. Na nimepewa kwa neno la Mungu, sijawahi kufanya hivi, lakini nimepewa kwa neno la Mungu kusoma mistari 30 kutoka kwenye Biblia, maandiko 30, maneno 30, na nitayasoma kwa haraka ili niweze kuhubiri. Are we together? Hii ni kuonyesha umuhimu wa habari njema katika maisha ya kwako. You need good news. Life, it is about good news. Maisha ni habari njema. Na habari njema zinapatikana kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama ni habari mbaya, zimekava vya kutosha katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini leo nina habari njema kutoka kwenye madhabahu hii ili watu wa Mungu wapate kufunguliwa baada ya taabu zao. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Nitasoma maandiko 30 kwa haraka, na kama unanukuu utanukuu pamoja nami. Neno la kwanza katika kitabu hicho cha Wafalme, ule mlango wa pili mstari wa 7 na mstari wa 9. Wafalme wa pili 7:9. Nitakuwa naenda kwa haraka kwa sababu mtakuwa mnanukuu kwenye ubao wetu. Ndipo wakaambiana, Mambo haya tuyafanyayo si mema, leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Andiko la pili au neno la pili, Wafalme wa Kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 42. Biblia inasema, naye alipokuwa katika kunena, tazama, Yonathan mwana wa Abiathari kuhani akafika, naye Adonia akasema, karibu, karibu, maana wewe u mtu mwema, unaleta habari njema. Andiko la tatu, Samueli wa pili mlango wa 18 mstari wa 27. Biblia inasema, na huyo mlinzi akasema, nionavyo mimi kupiga mbio kwake yule wa kwanza ni kama kupiga mbio kwake Ahimaasi mwana wa Sadoki. Naye mfalme akasema, yeye ni mtu mwema, anakuja na habari njema. Andiko la nne, Mithali 15:30. Biblia inasema, mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema hunenepesha mifupa. Nitarudia tena, mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema hunenepesha mifupa. Andiko la tano, andiko la tano, kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. No, andiko la tano kutoka kitabu cha Mithali ule mlango wa 25:25, Mithali 25:25. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Neno la sita, Isaya 49. Isaya 40 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, panda, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope, iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Ningesema wewe uhubirie Kijitonyama habari njema, panda juu ya magorofa marefu ya Kijitonyama kwa Almaua. Wewe uhubirie Tanzania habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope, iambie Tanzania, tazameni Mungu wenu. Makofi mengi ya shangwe, haleluya. Neno la saba, neno la saba, neno la saba, Isaya 42 mstari wa 27. Isaya 41:27. Isaya 41:27, Biblia inasema, mimi kwanza nitakuambia Sayuni, tazama hawa ndio, nami nitampa Yerusalemu mletaji wa habari njema. Nami nitampa Yerusalemu mletaji wa habari njema. Nami nitampa Tanzania mletaji wa habari njema. Watanzania wachache wangempigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Neno la nane, Isaya 52:7. Isaya 52:7. Jinsi ilivyo mizuri ya milima, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema, mambo mema, yeye atangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Neno la tisa, Isaya 61:1. Isaya 61:1. Sikia, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nitarudia tena, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwa mchungaji, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Neno la 10, Nahum 1:13. Nahum 1:15. Nahum 1:15. Biblia inasema, tazama juu ya milima yako yuko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, ee Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe. Hebu tusome wote kwa pamoja huo mstari. Kwa mara ya kwanza, 1, 2, 3. Tazama juu ya mlima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako na Christmas uje kanisani. Tanzania, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe. Amekwisha kukatiliwa mbali. Washindi wachache wangempigia Jehova. Wanaosema amina na waseme amina. Neno hili la Nahum ni la kwetu. Lakini neno la 11, neno la 11, neno la 11, Mathayo 4:23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa wa udhaifu na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katikati ya watu. You know why? Tumekaa na habari mbaya sana. Ni saa ya habari njema sasa. Neno la 12, Mathayo 9:35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Neno la 13, Mathayo 11:5. Biblia inasema vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na masikini wanahubiriwa habari njema. Neno la 14, Mathayo 24:14. Mathayo 24:14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen. Neno la 15, Marko 1:14, Marko 1:14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Neno la 15, Luka 1:19. Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na mimi nimetumwa leo nikupashe habari hizi njema. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji ametumwa leo akupashe habari hizi njema. Hilo ni neno la 15, Luka 1:19. Neno la 17. Neno la 16. Neno la 17. Neno la 17 ni kutoka Luka 2:10. Luka 2:10. Biblia inasema malaika akawaambia, msiogope, kwa maana mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Neno la 18 kutoka katika kitabu cha Luka 4:28. Luka 4:18, excuse me. Luka 4:18. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Neno la 19, Luka 4:43. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Neno la 20, Luka 7:22. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mlioyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Neno la 21, Luka 8:1. Ikawa baada ya hayo alipokuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Neno la 22 ni la msingi sana.
Torati, neno la 22 linatoka kitabu cha Luka 16:16. Luka 16:16. Hili nitataka tusome wote. 1, 2, 3. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Naomba turudie tena neno hilo la 22. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza, sio anaingizwa, hujiingiza kwa nguvu. Mwambie jirani yako, jiingize kwa nguvu kwenye habari. Lazima ujiingize kwa nguvu, na sio ujiingize, sogea, nataka kuingia kwenye habari njema. No, bad manner, please behave, let me go. Never. Habari njema lazima ujiingize kwa nguvu humo kwenye habari njema. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi watu wachache wanaosema leo najiingiza kwenye habari njema, halafu ungempigia Bwana makofi? Oh my God. Neno la 23, neno la 23. Neno la 23, Luka 20:1. Biblia inasema, ikawa siku moja alipokuwa akifundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla. Mstari neno la 24, neno la 24, Matendo 5:42, Matendo 5:42. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Neno la 25, Matendo 8:12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Neno la 26, Matendo 8:35. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akahubiri habari njema za Yesu. Neno la 27. Neno la 27, Matendo 10:36. Biblia inasema neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Habari njema ya amani. Neno la 28, Matendo 11:20. Lakini baadhi ya hao walikuwako watu wa Kipro na Kirene, na walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani wakihubiri habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la 29, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. Yesu hakunituma hapa Kijitonyama kwa ajili ya ubatizo na kujenga maadili hostel peke yake. Amenituma nihubiri habari njema. Habari njema. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kristo aliye nguvu na hekima ya Mungu. Na neno la 30 na la mwisho, Wagalatia 3:8. Wagalatia 3:8. Na andiko kwa vile lilivyokuwa tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema. Lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Mwisho wa Bible study. Mwambie jirani yako hiyo ilikuwa ni Bible study kuhusu habari njema. Sasa punga mkono pamoja na mimi, ndio nataka kuanza kuhubiri. Nilikuwa na introduction tu. Hello. Hello tena mpaka kule nje. Nione mikono ya habari njema. Alafu nione sura za habari njema. Alafu nione tabasamu za habari njema. Alafu nisikie vigelegele vya habari njema. Oh my God, oh my God, hallelujah. Wako wapi wanaume wa habari njema? Sema amina. Nisikie na shangwe na miluzi na makelele na makofi mengi kwa wanaume. Hallelujah. Nisikie sauti za shangwe na vigelegele vya wanawake wa habari njema.
Kati ya wanaume na wanawake nani ameshinda? Wanawake wa habari njema walikuwepo tangu Yesu. Ndio wao walihubiri habari njema. Walitoka kaburini wakasema amefufuka yu hai. Wako wapi wanawake wa habari njema? Haleluya! Na iwe habari njema kwenye familia yako, na iwe habari njema kwa watoto wako, na iwe habari njema. Piga vigelegele wanawake wa habari njema. Jesus. Okay. Macho ubaoni. Nataka kufundisha kwa kifupi kabisa. Kwanza, hoja za kifalsafa na kitheolojia. Tunaposema from how to who, tunaposema from how to who, namna rahisi katika maisha yetu tunahitaji na kukubali habari njema, good news. When we talk about from how to who, kutoka kutokuwezekana kwenda kwenye kuwezekana. Wakati tunajiuliza how shall this be, usafiri wa haraka wa kutufikisha kwenye majibu ya maswali magumu ni habari njema. Na lazima uzikubali habari njema katika maisha yako. Biblia inasema mji mzima, katika kitabu ambacho tumesoma cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme ule mlango wa pili, wakati katika Wafalme wa mlango wa Wafalme wa pili, katika andiko la kwanza pale ambako tulisoma juu ya Wafalme wa Pili mlango wa 9, mlango wa 7 mstari wa 9, juu ya wenye ukoma wanne. Mji mzima ulikuwa na habari mbaya ya njaa mbaya kiasi cha wanawake kula nyama ya watoto wao na mfalme kula mavi ya njiwa. Habari mbaya zilizokuwa mjini. Na habari mbaya zinaweza zikang'ang'ania mji, hazitoki mpaka habari mbaya. Kwa nini nimesoma maandiko 30 leo? Nimeyasoma yawe ushuhuda juu ya uso wa nchi na katika ardhi na mbingu leo, na ushuhuda kwenye maisha ya kwako. Kwa sababu habari mbaya zilizoshikilia mioyo ya wengi haziwezi kuondoka bila habari njema. Ni habari njema zinazoondoa habari mbaya. Na tutakwenda taratibu. Kwa hiyo wanawake, kulikuwa kuna njaa katika Yerusalemu, Samaria, Israel, na wanawake wakala watoto wao, wakachemsha watoto wao waliowazaa kwenye sufuria, wakawachinja, wakachemsha, wakala. Mfalme, president wa nchi, mfalme wa Israel akawa anabugia mavi ya njiwa pamoja na mawaziri wake na wakuu wa majeshi. Ni wenye ukoma wanne waliokuwa na habari njema ya kitaifa. Wakaenda kwenye kambi ya Washami, ninyi mnafahamu. Wakakuta Washami wamekimbia. Bwana amewaletea msikizisho na kishindo kwa sababu ya neno la unabii wa Elisha. Alimwambia akida aliyetumwa na mfalme kukiondoa kichwa cha Elisha. Elisha akamwambia, majira kama haya katika lango la Samaria unga mzuri utauzwa kwa shekeli. Habari njema zinatokaga kwenye madhabahu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hakuna kitu kibaya kama mimbara kutumika kuhubiri mambo yaliyopo kwenye jamii. Hata kidogo. Mambo yaliyopo kwenye mtandao yanayozungumza na televisions mbalimbali duniani. Usikie siku nzima, wiki nzima huko barabarani. Ufike kanisani ukute tena mchungaji, askofu, padri anasema yale yale. Where is good news? Ziko wapi habari njema? Elisha anajua habari ya njaa. Anatoa unabii, analeta solution. Nchi ina shida, mfalme mwenyewe hana majibu. Wanawake wamepeleka mashtaka, anamwambia tulichinja mtoto wa mwanamke mwenzangu jana, leo amekataa nisile mtoto wake.
Kesi imeenda kwa mfalme, mfalme akachana mavazi, akawaambia wale wanawake, nitawapa nini? Niwape vya sakafuni au vya shinikizoni? Kwa maana nyingine, sina majibu. Nchi inaweza isiwe na majibu, lakini hii mimbara ina majibu. Na hatutegemei nchi ilete majibu, tunategemea kanisa lilete majibu. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Mnaweza mkasingizia watu wasio na hatia. Ni Elisha, serikali, mfalme wa Israeli na serikali ya Israeli imenawa ikasema, jamani, ninyi mna njaa na msiba na dhiki, hatuwezi, I can't do anything. Mfalme anawaambia wale wanawake, niwafanyie nini? Niwape vya shinikizoni au vya sakafuni? Kila mmoja kama umekula mwenzako amekunyima wa kwake, kivyako vyako. Mimi naenda kubugia mavi ya njiwa. Bora hata nyinyi mmekula nyama, mimi nakula mavi ya njiwa. Elisha akasikia. Liko wapi lile kanisa la zamani? Wako wapi wale watumishi wa zamani wenye majibu na sio wachochezi? Elisha akasema, leo Jerusalem na Samaria langoni, leo kuna financial freedom na economic freedom, na kuna upenyo na kuna furaha na kuna habari njema. Hiyo ndio kazi ya mtumishi wa Bwana popote, ni kuleta habari njema ndani ya jamii iliyotembea na habari mbaya. Jioni wale wenye ukoma wameenda alfajiri na mapema, ambia majira kama haya kesho jioni pata uso unga mzuri wa Samaria. Wenye ukoma wakaenda balie balie, wakafika kwenye hema ya Washami, wakawakuta Washami wamekimbia. Wenye ukoma wakarudi na habari njema, wakawaambia leo ni siku ya habari njema. Lakini walipofika mbele ya mfalme, wachache wakakataa habari njema. Akasema tena mfalme mwenyewe akasema, nitawaambieni hizo ni mbinu za kijeshi. Hawa Washami hawajaondoka, wanajua tuna njaa. Hiyo ni moja ya mbinu ya kijeshi, watatukamata kama nzige, usiende. Habari njema ujiingize kwa nguvu. Mwambie jirani yako akili kumkichwa. Habari njema ujiingize kwa nguvu. Mtu mmoja akasema, kumradhi, kama ni kufa tushakufa, kama ni aibu tumeshaipata. Mfalme, twende, kama tukifa basi, manake tunabakia ili nini? Mtu mmoja akajilipua, lakini walio wengi waliwazuia watu. Pointi ya mwisho pale, hebu niwekee ile pointi pale. Ile pointi pale inasema hivi, kuna wachache walikataa kuingia kwenye habari njema na kushawishi watu wabakie kwenye habari mbaya. Nitarudia tena, kuna wachache walikataa kuingia kwenye habari njema na kushawishi watu wabakie kwenye habari mbaya. Kushawishi, kuchochea watu wabaki kwenye habari mbaya. Very bad indeed. Na Biblia inasema mtu mmoja katikati yao akasema, hapana, twende. Naomba weka lile andiko la 22 ambalo ni kitabu cha Luka 16:16. Andiko la 22, kitabu cha Luka 16:16. Biblia inasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwa hiyo wachache waliozuia, wengine wakasema no, hizi ni habari njema, ngoja tujiingize kwa nguvu. Biblia inasema wakaenda kwenye kambi ya Washami, ghafla wakakuta vyakula, wakakuta fedha, wakakuta dhahabu, wakakuta mavazi, wakarudi na unga mzuri ukauzwa langoni mwa Samaria. Kumetokea neema kutoka kwenye a very high scarcity, kwenye uhitaji mkubwa. Ghafla mabadiliko yametokea ndani ya nchi. Na Biblia inasema yule akida aliyebisha akasema, how shall this be? Akakataa akasema jambo hili haliwezekani. Yeye alikufa, lakini wachache walibakia. Wapendwa, habari mbaya Zinaweza kukusababisha ukabakia. Hoja ya pili, naenda kwa haraka. Hoja ya pili, kubali na jitahidi kujiingiza katika habari njema. Kubali na jitahidi kujiingiza katika habari njema. Kama nilivyosema, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu hutangazwa, lakini kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Tafadhali jiingize kwa nguvu. Jiingize kwa nguvu kwenye habari njema. Yaani baada ya habari mbaya kwenye maisha ya kwako, umepata hasara, umeachwa vibaya. Unajua kuna kuachwa alafu ukasalia, alafu kuna kuachwa kubaya na wewe mwenyewe unajiacha. Hujakutaka mtu ameachwa mpaka akajiacha. Akumbuki kuoga, akumbuki kwenda saluni, akumbuki anajifungia ndani peke yake, ashaanza kusahau password, akumbuki simu yake. Ameachwa na amejiacha. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Wakikuacha usijiache. Yaani unajua kuna watu ambao wanaweza wakakuacha, usijiache wakikuacha. Waachaji wapo, wanao lefti wapo, waache wa lefti, lakini wewe usijileftishe. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Wakikuacha jikubali. Hiyo ndio dawa yao. Wakikuacha jikubali. Alafu kaa vizuri, tengeneza heshima Bwana. Heshima haitoki mbinguni, heshima inatengenezwa. Watengenezee heshima, watakutafuta, watake wasikutake. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kwa hiyo kuna habari mbaya za kupoteza. Ukipoteza usijipotee. Ukivurugwa usivurugike. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Maana yake kuna watu wachache ambao kuvurugwa kupo na tumevurugwa wengi, lakini tulikataa kuvurugika. Hiyo haipo, hiyo haipo, hiyo haipo, hiyo haipo. Kuvurugwa tumevurugwa sana, lakini kuvurugika marufuku kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe, haleluya. Lazima ujiingize kwa nguvu kwenye habari njema. Habari mbaya zipo, za msiba zipo, za kupoteza zipo, za kuonewa zipo, za kudhulumiwa zipo, za kunyang'anywa haki zipo, za kukataliwa zipo, za kunyanyaswa zipo. Habari mbaya is there always. Maana imeandikwa, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Wako wapi wachache ambao wananielewa hapa? Haleluya. Sasa Biblia inasemaje? Biblia inasema habari njema haziwezi kuja kirahisi. Lazima ujiingize kwa nguvu. Na wakati mwingine upate na mtu wa kukuingiza kwa nguvu. Ukipata neema hiyo. Na ushuhuda wa mwanamke mmoja mjane aliyeingizwa kwenye habari njema kwa nguvu ya mchungaji. Na mimi ninatamani niwe miongoni mwa wale wachungaji wachache naweza kukusukuma uingie kwenye habari njema. Sema amina. Sasa nisikilize sasa, punga mkono pamoja na mimi. Punga mkono tena, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mama mmoja, nilishawahi kutoa ushuhuda huu, lakini nataka niutoe tena. Mama mmoja, nilisikia ushuhuda kwa mchungaji mstaafu, mchungaji mzee wa miaka zaidi ya 90. Kwenye huduma yangu ya kichungaji nikamuuliza, niambie ni changamoto gani uliwahi kukutana nayo kwenye maisha ya kwako? Akaniambia, moja ya changamoto niliyowahi kukutana nayo kwenye maisha yangu ni habari mbaya zilimpata mama mmoja mjane. Niangalieni mimi, look at me, macho ubaoni. Na Huyu mama alikuwa ni mjane wa miaka mingi. Alikuwa ni mama mjane wa watoto wawili. Mume wake alifariki, mtoto wake wa kwanza akiwa na miaka 2, na binti ambaye ni mtoto wa pili akiwa na miezi michache tu. Watoto hawa hawakufahamu sura ya baba yao. Yule mama akakulia, akabakia kwenye familia na mtoto wa kike na wa kiume. First born mvulana, second born girl. Yule mama akapata mateso ya umaskini. Nisikilize vizuri. Akawa na mvua inanyesha, nyumba ni ya makuti, imetoboka, anawafunika watoto wake na majani ya ndizi, majani ya migomba, anawafunika. Analia usiku kucha. Huko nje kuna mawifi na mashemeji wanataka shamba. Ondoka ukaolewe, tupe watoto tutalea, watoto wa marehemu ndugu yetu tunawataka. Akasema sintaondoka nikawacha watoto wangu, nitawafia hapa. Vita na fighting ilikuwa kubwa kwenye ile familia. Yule mjane akapambana, anafanya vibarua kwenye mashamba ya watu, anafanya vibarua vya kuuza kuni, vya kuuza majani kwenye nyumba za watu ili aweze kusomesha watoto wake. Bahati nzuri mvulana wake akawa bright kichwa, alikuwa na akili nature, akasoma akafaulu shule ya msingi, akachaguliwa kwenda sekondari, akafaulu sekondari, akaenda form 5 na 6, akafaulu, akaenda university. Brain, miaka ya 80, miaka ya 80 akapangwa kwenda kusoma udaktari, akasoma udaktari, akafaulu. Yule dada mdogo wake wa kike, mama akamwambia, tunachukua ng'ombe za watu, tuna haya ng'ombe za watu, tunakodisha au tunaazima ng'ombe na mbuzi za watu ili tuwe tunapata ada ya kaka yako. Mwache yeye asome mwanangu, atakuja kutusaidia. Kwa hiyo dada yeye alishia darasa la 7. Nisikilize sawa sawa. Baadaye yule bwana masters degree anapaswa kwenda kusoma Ulaya. Akamwambia mama, nimepata kazi lakini nimeonekana nafaa, naenda kuwa daktari bingwa, naenda Ulaya. Akaja hapa Dar es Salaam, akajaza mambo yake ya ubalozi na vitu vyote, miaka ya 80. Wakati ana cross barabara akagongwa na gari akafa. That hope, lile tumaini likaishia mwisho. Habari mbaya zikaivamia nyumba ya mjane ghafla. Wakabeba maiti kutoka Dar es Salaam na yale magari ya ST, Land Rover yale ya zamani. Beba maiti, wakakuta mama analima huko Mgombani, hakuna simu. Wakaingia na jeneza, akawaambia mmekosea njia, sio huku. Akamwambia ni hapa, mtoto wako amekufa. Walipofungua jeneza, akaona mtoto wake, akazimia, akalia, akaimba, kaa nami ni usiku tena Bwana, kwa machozi mengi. Akaimba nyimbo zote za maombolezo na jinsi ambavyo taabu na habari mbaya zimemjia akiwa shambani, kwenye shamba la migomba. Mtoto wake aliyetumaini, daktari alimuaga, wakafanya na wakachinja kajogoo kao, wakapika machalari ya supu, wakamwaga, anaenda Ulaya, amerudishwa kwenye jeneza. Na yule dada yake wa darasa la 7 yuko pale pembeni. Habari mbaya ndani ya nyumba. Ghafla, from how to who and how shall this be? How shall this be? From how to who? Wapendwa, je, una habari mbaya zilizovamia maisha yako? Habari mbaya isikuvamie, inakuja kama mwizi. Habari mbaya haina taarifa wala dalili, wala hakuna wa kulaumiwa kwenye habari mbaya.
Habari mbaya ikiingia, tusihukumiane. Habari mbaya ikiingia, tutafute namna gani tutapata habari njema itakayoondoa hii habari mbaya. Yule mama mchungaji ananiambia, nikaenda, akaniita akaniambia, mchungaji, nilienda shamba na kikapu, nimerudi kikapu hakina kitu. Wengine wamevuna, mimi nimerudi patupu. Mchungaji akaja anavaa joho. Yule mama akamwendea akamwambia, unathubutu kuvaa joho la kumzika mwanangu? Mchungaji, unamzika mtoto wangu wa pekee wa kiume msomi niliyemwaga naenda Ulaya, unamzika? Mchungaji anasema, sasa mama tutafanya nini? Akasema, mshikeni huyu mama, mtulizeni. Wakaanza ibada. Walipoanza ibada, wakafika kwenye kipengele cha kaburini. Wachungaji hao wanafahamu. Mchungaji akachukua udongo na maneno ni haya: kwa kuwa Bwana Mungu Mwenyezi amependezwa kumtoa ndugu yetu huyu katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Ulikuwa udongo, unarudi kuwa udongo. Kwenye kaburi. Mama anasikia ule udongo kwenye moyo wake na kwenye emotion na hisia zake. Yule mama aliposikia maneno yale ya mchungaji, mama akashindwa kujizuia, akainuka akamng'onga mchungaji. Ngongo, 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 ngongo. Umezidi kudanganya watu. Unajua wakati wa habari mbaya, wachungaji tunatukanwa, watumishi wa Mungu tunatukanagwa, lakini pamoja na kutukanwa, ni wachungaji peke yao wanaoweza kuondoa habari mbaya katikati ya watu. Sema amina. Wakazika. Mama akaona kaburi, chepe ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaburi likafika katikati, mtoto wake anazidi kupotea, mwisho mlima wa kaburi, akaona tena mtoto wangu ni mavumbi kwa mavumbi. Basi akainuka, akaweka shada, akarudi ndani, akaomboleza. Siku ya matanga, mchungaji akaenda kuvunja tanga, na alipofika akamwambia mama, nina jambo moja nataka kukushauri. Kwenye parokia yetu, usharika wetu, tuna idara ya wanawake wanafundisha cherehani kama hapa Kijitonyama. Tunaomba mtoto wako wa kike tuende tukamfundishe asome cherehani. Idara ya wanawake wamekubali, watamlipia bure. Yule mama akamwambia mchungaji, njia ni hiyo ulioijia. Umemzika mtoto wangu mwenye degree, alikuwa anaenda Ulaya, ukamfunika ardhini, umekuja tena mchungaji wewe unataka kuchukua mtoto wangu wa kike akasome cherehani. Mchungaji, kalema daktari ulemsumia wanda, komsumia wanda, chetonga, nyimono chika sindano yeshona nguo. Yani unaenda kuchukua sindano ya mtoto wa kike ashone nguo. Mchokodo cha kwende mlisi ndio kilichokuleta hapa. Mchungaji akamwambia, huyu mtoto wa kike usimuone kama ni asiyeweza. Anaweza. Tumaini pekee ulilobaki nalo ni huyu mtoto wa kike. Na tumaini pekee pia, usidharau sindano ya kushonea nguo mama. Kaambia otemlisi ote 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 ote. Daktari hapa aienda Ulaya. Daktari ambaye amekufa anakwenda Ulaya. Unakuja kuniambia habari ya mtoto wa kike na sindano ya kupinda kanga za wanawake. Ote mlisi, ote, rudi, rudi, rudi. Mchungaji akaondoka, akaenda, akarudi. Mpaka baada ya siku 40 kama leo. Akarudi tena, akamwambia mama, niruhusu tu huyu mtoto akasome, hakuna tumaini jingine. Akamwambia MLC, mruenande somameko, mwache aende akasome. Ama akasomale, hata kama akisoma mtoto mwenyewe ni mweusi kama chungu, na achoe kana muone mramu uchakinungu. Yaani mtu mweusi kama chungu, nani atakuja kumuona hata muoe? Yaani si tu kwamba hajasoma, si tu kwamba hana ujuzi anaenda kujifunza cherehani, lakini pia rangi yake sasa nayo mama anaona haionekani. Yule mchungaji akaniambia, akampeleka chuo kushona ni miezi 6 mpaka miezi Mpaka miezi 8 mpaka mwaka mtu ameelewa, akaweza kusoma, akaelewa, akawa anashona mashati ya vitenge na kanga, akawa anatembeza kwenye mlima, mteremko wa mlima Kilimanjaro, Marangu Route, na mashati yake ya kitenge. Yeye kutembea ni huo mguu uliotangulia. Unajua kuna wadada wanatembea kistaarabu, mwendo wa bata. Yeye ni mguu ulivyotangulia huko huko mbele ya safari. Bora safari iwepo. Sasa katika kutembea huko ni wakati wa high season. Wakaja wazungu wa Marekani, wakakutana na kitu cheusi. Ghafla wazungu wakashtuka, pa! Tumekutana na dhahabu nyeusi. Black is beauty always. Where are you black like me? Yule mzungu akamwangalia maisha yake, ametoka Marekani, kijana wa bilionea, lakini alikuwa anatafuta mwanamke mweusi wa Kiafrika. Akiona huwa anazimiaga, anakufaga, anaozaga. Akasema nilikuwa nawaonaga kwenye picha, leo nimeona live. Yule dada anatangulia anauza mashati. Wale matua gari wanaambia hawa wanataka mashati, anawapa mashati. I like this, I like this. Yeye anafikiri wana like mashati, wana like vitenge, kumbe wanamlike yeye bwana. Mwishowe yule mzungu mmoja akamuuliza, akamwambia mimi nimekufa, nimezimia, nafikiri trip yangu ya kuja Afrika na Tanzania ni kwa ajili ya huyu binti. Nawezaje kumpata awe mke wangu? Tatizo mawasiliano. Huyo anaongea Kichaga cha Marangu na Kiswahili. Hebu punga mkono. Lakini baadaye wakaelewana. I love you, I love you too, I love you three, I love, come on. Wakaendelea mbele. Huku na huku wakaleta mchumba nyumbani. Mzungu anakuja kuvalisha pete yule fundi cherehani. We wacha habari, wacha habari ya Yesu. Hallelujah. Na tutaka kusema in short ni kwamba yule binti akaolewa na bilionea wa Kimarekani. Baadaye yule binti akaja akajenga nyumba kule nyumbani kama za hoteli. Beba kile kibibi kina madaktari, kibibi kinakaa Marekani, mara kinakaa Tanzania, mara kiko huku. Wakazaliwa na watoto wa kishelisheli mapacha. Wakaja wakabatiza. Siku ya ubatizo ndio siku yule mama mjane anasimama anasema, mchungaji ndiye aliyenilazimisha mtoto wangu aende akasome cherehani, na kutoka hapo Bwana amebadilisha maisha yangu. Wako wapi watu wachache wanaoweza kunielewa? Hebu nisaidie kumwambia mtu mmoja, jiingize kwa nguvu. Mwambie tena, jiingize kwa nguvu. Habari njema, yule Mungu aliyeruhusu tukaona aibu ni Mungu atakayeruhusu tuone heshima. Wachache wangesema amina. Yule aliyetuacha tukalia ni huyo atakayetuacha tushangilie, sema amina. Na habari njema lazima ujiingize kwa nguvu. Wako wapi watu wachache ambao wanaelewa sawa sawa? Yule mchungaji ni yeye aliyemuingiza yule mama mjane kwenye habari njema kwa nguvu. Achana na habari mbaya. Habari mbaya ikiuteka moyo wako, unaweza ukabakia pale na ukaona vitu vyote vimeisha na nothing done, na ya kwamba hakuna tena kitu kinawezekana. Ninasimama mbele za uso wa Bwana jioni hii ya leo, ninakuambia kwa neno la Bwana, huyo Mungu aliyenituma leo, hata kama hautaki kuingia wewe, kama yule mchungaji alifanikiwa kumuingiza yule mama kwenye habari zake njema, ninasimama kwenye madhabahu, kuingia utaingia kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache ambao wanasema nitaingia kwenye habari njema? Mabibi na mabwana, msiba ukikupata, mashaka yakikupata, habari mbaya zikakuvamia, hauwezaji kutoka kwa hiari, lazima ujiingize kwa nguvu. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema nitajiingiza kwa nguvu? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Hoja ya tatu na ya mwisho, hoja ya tatu na ya mwisho. Biblia inasema Yakobo alipopata habari njema ya Yusufu ya kwamba yungali hai, Alikataa kutembea na habari mbaya aliyekuwa amejiapisha na kusema nitakufa nikisikitika. Yakobo alipopata habari njema ya kwamba Yusufu yungali hai, ni siku moja na ni wale wale walimletea Yakobo habari mbaya. Akamwambia, tambua hizi nguo kama ni za Yusufu mwanao, bila shaka mnyama mkali amemla. Habari mbaya. Yakobo akararua mavazi, Yakobo akalia, Yakobo akasema nitashuka kuzimu nikisikitika. Akaoni habari mbaya. Najua kuna watu hapa ambao una habari mbaya ya mwaka wa 70 unayo, ya mwaka wa 60 unayo, ya mwaka wa 80 unayo, ya 90 unayo. Unayo kabisa. Unayo habari njema, unayo habari mbaya. Na hasa wanawake wanasevu kwenye Google. Yaani wanaseva. Pengine inawezekana sio wote, lakini baadhi ya wanawake wakisevu, anakuja kumweleza mtoto wake. Mtoto amezaliwa mwaka wa 90, wa 2000, yeye ana jeraha lake la mwaka wa 70. Baba yako alikuwa na mchepuko mwaka wa 70. Alinitesa yule mama, yule sitaka nimsahau. Yule. Wote Rosie alingelisauti wa mama. Kuna na wengine mpaka wanaimba Rebeka wanisumbua. Rebeka wanisumbua. Ili mradi tu kwamba ana save. Ana save. Habari mbaya. Kuna mwingine akamuita mtoto wake mchepuko wa mume wake. Mwana anamwambia nini? Anambia ni mwanamke ambaye alinitesa mno. Alinitesa sana alipomchukuaga baba yako. Habari mbaya. Unazisave. Unaziweka. Yakobo akasema nitakufa nikisikitika kwa sababu ya Yusufu mwanangu. Wale wale watoto wake wakatoka Misri. Wale wale waliomletea habari mbaya ni hao hao waliomletea habari njema. Na kuombea kwa Mungu, waliosababisha habari mbaya kwenye maisha yako, hao hao Bwana ageuze walete habari njema. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Hao hao. Biblia inasema wakaja wakamwambia Yusufu mwanao yungali hai, naye ni mtawala katika nchi ya Misri. Habari njema. Biblia inasema roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Yakobo akasema enough is enough. Yaani yatosha. Yusufu mwanangu angali hai, nitaondoka nionane naye kabla sijafa. Na mimi nataka nikuambie, lazima ufikie ukomo wa habari mbaya, useme nilivyokwisha kukata tamaa, enough is enough. Wako wapi watu wachache ambao wanasema inatosha? Wako wapi watu wanaosema inatosha? Muda wa habari mbaya unatosha, muda wa maombolezo unatosha, muda wa masikitiko unatosha. Acha leo litokee jambo jipya. Wako wapi washindi hapa wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Piga tena Yesu aseme haleluya. Ninakuombea kabla hujafa jambo fulani lilitokee katika maisha ya kwako. Kabla hujafa lihau lako liweze kuposibika kwa jina la Yesu. Kabla hujafa uweze kutimiza ndoto yako. Kabla hujafa ufikie kwenye kiwango cha neema, kwenye oh my God, wako wapi watu wanaonielewa hapa? Kabla hujafa ufike kwenye kiwango cha biashara, kwenye kiwango cha neema, kwenye kiwango cha upako. Wako wapi watu wanasema kuna jambo nataka kufanya kabla sijafa? Hebu atikise watu wawili watatu, waambie kabla sijafa kuna jambo nataka kufanya. Kabla sijafa kuna jambo nataka kufanya. Kuna neema iko ndani yangu lazima itimie. Kuna karama lazima itende kazi. Kabla sijafa kuna kiwango cha mtaji na kiwango cha biashara na kiwango cha upako na kiwango cha neema na kiwango ambacho nataka kufika kabla sijafa. Wako wapi watu wachache hapa wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Ninatangaza kwenye madhabahu hii, hautakufa kitupu. Hautakufa na habari mbaya. Wako wapi watu wachache hapa? Ninasimama kwenye madhabahu hii nasema hautakufa na habari mbaya. Habari mbaya ya biashara yako hautakufa nayo. Habari mbaya ya kuachika hautakufa nayo. Habari mbaya ya kupoteza hautakufa nayo. Wako wapi watu hapa ambao wananielewa sawa sawa?
Habari mbaya ya vitu vilivyopotea hutakufa nayo. Habari ya hasara, habari mbaya ya hasara hauta. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie sintakufa nayo. Mwambie nakataa kufa nayo. Mchungaji, sintakufa na ile habari mbaya. Habari mbaya hata kama iliniletea kisukari, hata imeniletea pressure, hata imeniletea matatizo ya figo, hata imeniletea ukichaa, habari hii mbaya sintakufa. Wako wapi washindi wangesema amina? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Look at me, nisikilize. Una habari mbaya, imeshakuletea pressure, imeshakuletea sukari, imeshakuletea kizunguzungu, inaenda kwenye afya ya akili saizi. Figo ndio hiyo imebakia moja, alafu bado umeng'ang'ania. Na alinitesa mno, alinitesa mno, alinisema mno, ote ote lanyo. Hey. Nasimama kwenye hii madhabahu, nasema habari mbaya hautakufa nayo. Naachilia upako wa Yakobo. Wako wapi watu wanasema inatosha? Wako wapi watu wanasema enough is enough? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie enough is enough. Hii habari mbaya sintakufa nayo. Habari mbaya sintakufa nayo kwa jina la Yesu. Hautakufa nayo. Na kwa neno hili, wale ambao mmepitia habari mbaya zikaleta sonona, ukapata magonjwa yasiyokuwa na maambukizi, magonjwa yasiyoambukizwa yanayobebwa na taarifa mbaya, yanayosambazwa kwa msongo wa mawazo, stress, hayo magonjwa ya moyo, hayo magonjwa ya figo, hayo magonjwa ya kansa, hayo magonjwa ya pressure, hayo magonjwa ya sukari, tangu leo ninatangaza, ikiwa Yakobo alifufuka, na wewe ufufuke kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo habari mbaya hautakufa nayo. Katika msukosuko, katika ghasia na fujo na vurugu zilizotokea, tumepoteza ndugu, tumepoteza mali, tumepoteza vitu, tumepoteza mitaji. Leo watu wamewekeza mabilioni kwenye utalii, hakuna utalii. Leo tumepoteza kwenye sekta ya ndege. Leo tuna mambo mengi ambayo yamesababishwa na vurugu hizi, lakini sisi wa Tanzania hatutakufa nazo kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Wako wapi watu wanaosema amina? Na tunawakataa kwa makusudi. Tunawakataa wanaohold hizo habari mbaya kwenye mioyo yetu. Tunawakataa na tunazikataa habari mbaya. Washindi wangesema amina, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Wako wapi wanaosema sintakufa nazo hizo habari mbaya, sintakufa nazo? Bado kuna maisha. Ni kweli nimepata msiba, ni kweli nimepata hasara, ni kweli, lakini Mungu aliyeruhusu hayo ataruhusu na furaha. Aliyeruhusu aibu ikanifuata ataruhusu na heshima inifuate. Aliyeruhusu mauti ikanifuata ataruhusu na uzima unifuate. Aliyeruhusu aibu ikanifuata ataruhusu na heshima ikufuate. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema amina? Nataka kuona wanaume na wanawake wanaosema ninajiingiza kwenye habari njema kwa nguvu. Wako wapi wachache hapa wanaosema najiingiza kwenye habari njema kwa nguvu? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie najiingiza jioni ya leo na mpango wa kujiingiza. Ninajiingiza kwenye habari njema. Habari mbaya ni nyingi, nilizosikia ni nyingi, dunia imesema mengi, ulimwengu umesema mengi, tumepitia mapito mengi, lakini leo ninajiingiza kwa nguvu kwenye habari. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, piga tena Yesu asikie hayo makofi hayatoshi. Mabibi na mabwana, usishikilie na kuhodhi habari mbaya kwa kiapo maishani mwako. Nitarudia, usishikilie na kuhodhi au kumiliki habari mbaya kwa kiapo maishani mwako. No matter uliumizwa kiasi gani, tumeumizwa wengi, sio wewe peke yako, na hatutakaa hapo kwa habari mbaya. Aliumizwa Yakobo, mtoto wake hamuoni, akajiapiza, akahodhi habari mbaya, lakini siku ya habari njema alisema hapana, tangu leo enough is enough. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa jioni ya leo? Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, nataka nikuambie hivi, kama ulikuwa na mtu wa maana kwenye maisha yako akakuacha vibaya, let It go. Let him, let it go. Let that season go. Kazi imeisha kwa fitina. Umefukuzwa kazi, mshahara umenyang'anywa, unaripoti kwenye makesi. Let it go. Start again in the name of Jesus. Just go and start your impossible. Let the bad situation, bad season go. Hayo ndio maisha. Lakini ukasema ote sitakanisa, ote ote, unakufa, wafa, unaondoka. Yakobo akasema enough is enough. Umefilisika, unasonona tu ya magorofa. Nilikuwaga na nyumba, nilikuwaga nina magari, angalia sasa napanda boda boda. Ruwako yote, siamini kama ni mimi. Unapakuliwa chakula unakiangalia. Mimi nilikuwa nakulaga Kempinski. Nilikuwa nakulaga Kempinski. Nilikuwa nazaga na wine, ruwako mrumi. Hata maji ya kunywa leo mia Yesu. Hapana, hapana, maisha haya. Hey! Let it go. Start as a fresh in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Viache viende, alafu anza kwa upya. Wako wapi watu wanaosema ninaanza kwa upya? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Hallelujah. Let it go. Yaani wataalamu wa psychology wanasema ukipita kwenye wakati mgumu wenye sonona na ukakosa na kupoteza vitu, ili upone, let it go. Can you talk to your neighbor? Let it go. Viache viende. Viache viende. Viache viende. Mungu ataleta vipya. Kama alimpa Ayubu watoto wapya, na wewe atakupa tena kwa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Lazima ubadilishe mtazamo. Usihodhi habari mbaya. Usihodhi, usimiliki habari mbaya. Amekufa Kaini, amekufa Abeli, mwache afe. Let him go. Ameharibika Kaini from the first family, let it go. Lakini atazaliwa Seti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi nakutamkia kwenye madhabahu hii, Seti wako yupo. Haijalishi ulipoteza mangapi, Seti wako. Wako wapi watu wanaosema Seti wangu yupo? Wangepiga makofi. From how? Let your past pass. Let your past pass. Past yako unahangaika nayo ya kazi gani? Lakini namaliza kwa kusema yupo Mungu wa habari njema. Oh my God, oh my God, oh my God. Yupo Mungu wa habari njema aliyekuja kwenye nyumba ya Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa amekaa kizingitini, amechanganyikiwa. Ukiona mwanaume ametoka chumbani akafika kwenye mlango wa kizingiti cha nyumbani kwake akakaa hivi hapa, msoro kuli na lemo, ameishiwa na mawazo, amewaza hajawazua. Ibrahimu akiwa amekaa kizingitini hivi mchana wa saa 6, jua likiwa linawaka, malaika wa Bwana alimtembelea akamwambia, majira kama haya mwakani utakaa, utazaa mtoto. Na Sara alikuwa nyuma ya uani, baraza ya uani, akasikia yale malaika anasema. Sara akacheka, hehe, mkongwe atazaa. Nataka nikuambie leo, haijalishi una hali gani, habari njema hizi ni za kwako. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema ni za kwangu? Habari hizi njema ni za kwako. Ninamaliza kuhubiri ya kwamba Mungu ni Mungu wa habari njema. Hizi habari njema ziende kwenye karama yako, ziende kwenye kipawa chako, ziende kwenye nyumba yako, ziende kwenye familia zako, ziende kwa watu wa nyumbani kwako. Washindi wako wapi wanaosema amina? Wangempigia Jehova. Pigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Mungu akamuingiza Sara kwa nguvu kwenye habari njema. Maana yake habari mbaya utasa ilikuwa imemshika. Malaika akamwambia, umecheka Sara? Akasema a, akamwambia umecheka. Akazaa mtoto akamuita Isaka, tafsiri yake kicheko.
Ibrahimu akapata mtoto. Huyo Mungu wa Ibrahim na Sara na awe Mungu wako leo, na awe Mungu wa watu vijana walioko hapa. Wako wapi vijana walioko hapa? Vijana wa Kitanzania, huyo Mungu wa Ibrahimu na awe Mungu wako. Aliyemsaidia Danieli na awe Mungu wako. Aliyemsaidia Yusufu na awe Mungu wako. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema amina? Wangempigia Jehova na makofi mengi, sema haleluya. Simama kwa miguu yako. My time is over. My time is over. Nataka kujiingiza kwa nguvu. Good luck. Nina upako, nina neema kwa neema ya Mungu. Lakini kuna kiwango ambacho sijaenda. Nataka kujiingiza kwa nguvu leo. Unafanya biashara, kuna kiwango haujafika. Jiingize kwa nguvu leo. Umesoma, kuna kiwango haujafika. Jiingize kwa nguvu leo. Kuna habari njema, lazima ujiingize kwa nguvu. Wako wapi watu wachache hapa? Kuna mchungaji alikuwa tasa, Zakaria, mke wake ni Elizabeth. Amezoea utasa. Malaika amekuja amemwambia unapata mtoto, akasema haiwezekani. Akaweka kufuli, lockdown ya maneno. Akamwambia nyamaza. Kwenye hii habari njema ya kuzaa unaingizwa kwa nguvu. Ni maombi yangu, hata kama wewe mwenyewe una ubishi wa roho ya Zakaria, malaika yule akuingize kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani kuna miradi nitaibariki mwakani baada ya maombi haya, sio? Kuna miradi naibariki mwakani. Kuna ndoa ninafunga mwakani. Kuna mahali ambako kuna vitu nitavibariki mwakani. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Kuna vijana wachache pale nimeona wameambizana mwakani, mchungaji ni mwakani. Mwakani kuna vitu ambavyo ninavifanya kwa ajili ya kwako. Wako wapi wanaosema amina? Hata kama hutaki kujiingiza kwa nguvu, malaika aliyemuingiza Zakaria kwa nguvu yuko kazini jioni ya leo. Yuko hapa, yuko kazini. Na mimi ninaomba malaika yule aliyemuingiza Zakaria kwa nguvu na kuingize kwa nguvu. Kwenye huo upako utaingia kwa nguvu. Kwenye hiyo daraja utaingia kwa nguvu. Kwenye hiyo biashara utaingia kwa nguvu. Kwenye hiyo huduma utaingia kwa nguvu. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Na unajua kwa nini? Baba yake mwenyewe alileta ubishi mtoto asizaliwe. Na ndio maana naambiwa tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unajiingiza. Na baba yake ndiye aliingizwa kuwa bubu mpaka akaingia. Mchungaji Ana, anointing ambaye Mungu amekupaka na jinsi ulivyotoka Uingereza juzi, utake usitake, hata kama hutaki, nakwambia utaingizwa kwenye hicho kiwango kwa nguvu. Pigieni mchungaji Ana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya! Wako wapi washindi? Piga vigelegele. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Nataka kuomba, lakini nataka niombe na watu wachache ambao wana habari mbaya ambazo zimeshikilia maisha yao kwa kiwango kikubwa sana. Kila mara hizo habari mbaya zimeleta na magonjwa ya pressure, sukari, moyo, figo, kansa. Una maisha magumu kwa sababu ya habari mbaya zimekung'ang'ania. Let me pray for you. Nataka kuomba kwa ajili yako. Wachache, lakini kwa ujumla wachache ambao wanasema nimetembea kwenye habari ya sonona na nina habari mbaya kwenye moyo wangu. Wachache waliojeruhiwa na habari mbaya, uje hapa. Wachache, wengine mbakie pale pale. Naombea watu wakiwa China, sio hapa. Naombea watu wakiwa Saudi Arabia na wanapokea. Ni wachache tu, wachache sana, wachache mno. Wengine tunabakia pale. Maombi yetu ni kama yalivyoorodheshwa pale. Ombi la kwanza ni kujikung'uta na kukataa habari mbaya ulizozishikilia katika maisha yako. Ombi la kwanza, kujikung'uta na kukataa habari mbaya ulizoshikilia katika maisha yako.
Na hii tunajikung'uta tu, si kama kanisa peke yake, tunajikung'uta pia kama nchi. Lazima ujikung'ute na taarifa mbaya na kukataa kuhodhi taarifa mbaya katika maisha ya kwako. Inua mkono wako juu. Jesus. Na ninyi ambao mmefika hapa mbele, Mungu atawahudumia kwa namna ya kipekee. Habari mbaya zilizokutesa Mungu ataziondoa kwenye maisha yako kwa daima. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Wewe uliyeko hapa, wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu, ninasimama mbele za uso wako katika siku hii ya 40. Kila taarifa mbaya na habari mbaya zenye ubaya nilizotembea nazo katika ubaya kwenye maisha yangu na zikanitesa, leo ninatangaza ni mwisho wa habari mbaya kwa jina la Yesu. Habari njema zilizosomwa mara 30 kwa neno lako kwenye maisha yangu na iwe sehemu ya maisha yangu. E nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, maana Bwana ametangaza habari njema. Badala ya aibu umevalishwa heshima, badala ya mauti umevalishwa uzima, badala ya mavazi ya maombolezo umevaa vazi la sifa, badala ya miiba umevaa taji ya maua kwa damu ya Yesu. Taarifa mbaya, achia maisha yangu. Habari mbaya, toka kwenye mifupa, toka kwenye mishipa, toka kwenye ngozi, toka kwenye akili yangu. Ninajikung'uta leo kila habari mbaya, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba kwa dakika chache. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Usinyamaze, omba, usinyamaze, omba, usinyamaze, omba. Jikung'ute, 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 jikung'ute nafsi na mwili na roho. Jikung'ute akili na utashi. Jikung'ute maisha yako ya elimu, maisha yako ya shule, maisha yako ya biashara, maisha ya ndoa, maisha ya familia, maisha ya utumishi, maisha ya huduma. Jikung'ute kwa damu ya Yesu. Jikung'ute hivi leo kwa damu ya Yesu, mwili na roho na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Baba, ninasimama madhabahuni pako kama mchungaji na kuhani. Jehova Elishadai, ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nami ninaomba kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na mamia kwa maelfu ya wengi wanaoabudu nasi online mahali mahali duniani kote. Baba, kila mtu aliyekaa kwenye habari mbaya kwenye mataifa haya zaidi ya 180 ambaye tunawahudumia, habari mbaya zilizokuwa juu ya taifa hili, katika jina la Yesu, hizo habari mbaya tunaziondoa kwa damu ya Yesu. Damu inenayo mema kinyume cha mabaya, kila aina ya ubaya na maroho ya uharibifu, achia maisha ya watu hawa waliobeba mabaya na habari mbaya zikaleta magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari. Achia hivi leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa yote, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kichana, afya ya akili, achia watu hawa kwa damu ya Yesu. Maroho ya hasara na balaa na mkosi, achia watu hawa kwa jina la Yesu. Habari mbaya ndivyo unavyotoka, habari mbaya ndivyo unavyotoka, habari mbaya ndivyo unavyotoka katika nyumba hii, katika ndoa hii, katika mji huu, katika boma hili, katika familia hii, katika jamii hii, katika kanisa hili, katika nchi hii. Habari mbaya ndivyo unavyotoka. Hautakuwepo, hautasimama. Tunakukataa habari mbaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, angalia watoto wako hivi leo. Ee Mungu uliyewapa wengi habari njema, Ninaomba ukomeshe habari mbaya za misiba na mauti katika maisha ya watu wako, na ulete nyakati mpya na habari njema ziwe juu ya watoto wako. Ombi la pili, kujiombea habari njema katika maisha yako. Omba neema ya kujiingiza kwa nguvu kwenye habari njema ili kufikia kwenye hatima ya kwako. Inua tu sauti yako tena. Sema, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako jioni hii ya leo, ninajiombea habari njema katika maisha yangu. Ninaomba neema na uwezo na nguvu ya kujiingiza kwa nguvu kwenye habari njema ili kufikia hatima yangu. Tangu sasa, hiyo neema ya Daudi, hiyo neema ya Yusufu, hiyo neema ya Yakobo, hiyo neema ya Ibrahimu, hiyo neema ya Zakaria na neema ya Elizabeti na neema ya Bikira Maria na iwe juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa hawa waliona habari njema kwenye maisha yao, na itokee hivi leo nione habari njema kwa damu ya Yesu. Hii ni siku ya habari njema. Hii ni siku ya habari njema. Ninajiingiza kwa nguvu kwenye habari njema ya maisha yangu. Inua sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama ni mfanyabiashara omba, kama ni mtumishi omba, kama ni muombaji omba. Kuna kiwango cha neema, kuna kiwango ambacho unapaswa kufika, kuna mahali ambako Mungu anataka kukufikisha. Inua tu sauti yako, usinyamaze. Omba mbele za Bwana, omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea watoto wako neema ya kujiingiza kwa nguvu katika habari njema za watoto wako hawa. Ninaomba kila mmoja mpe neema kujiingiza kwa nguvu, mpe neema kujiingiza kwa nguvu, mpe neema kujiingiza kwa nguvu katika jina la Yesu. Mpe neema kujiingiza kwa nguvu. Maroho yaliyokuwa yanamshikilia, mapepo, mizimu, wasiwasi, mashaka, uoga, achia maisha haya, achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya mamlaka za giza zilizokuwa zinamshikilia, achia kwa damu ya Yesu. Baba, rehemu watu wako, samehe watu wako, e Bwana, uwatakase katika ile kweli, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na zije nyakati mpya tena, na zije nyakati mpya tena. Mungu wa rehema, ninatangaza habari njema. Umenituma e Bwana niwahubirie watoto wako habari njema, na kwenye madhabahu hii ninaachilia nguvu ya madhabahu, nguvu ya habari njema. Hata wale ambao wameshindwa kwa jinsi ya mwili kwa sababu ya mashaka, Baba, malaika wako walimlazimisha huyo mtumishi wako Zakaria na Elizabeti kuingia kwenye habari njema za kuzaa mtoto Yohana. Baba, ninaomba malaika kama roho atumikao sasa, malaika kama roho atumikao wawashike watu hawa paka kule nje, paka wale wanaoabudu nasi mataifa mbalimbali duniani. Malaika wa Bwana awashike na mkono ulio hodari katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ni asante kwa sababu hata sasa unaiondoa habari mbaya juu ya nchi hii, unaiondoa habari mbaya juu ya uso wa Tanzania, unaiondoa habari mbaya iliyotawanyika katika mataifa yote duniani, ya kwamba Tanzania imenenewa na kutamkiwa na kutengenezewa propaganda nyeusi zilizosababisha harufu ya habari mbaya. Baba Mungu usikiaye maombi, tunapohitimisha mafungo ya siku 40, ruhusu habari njema kutoka ndani ya nchi hii, e Bwana. Ruhusu habari njema katika mataifa mbalimbali duniani. Ruhusu habari njema hata ikiwa tuna mashaka na tumeshindwa kwa jinsi ya kibinadamu. Ninaomba malaika wawaingize wa Tanzania kwenye habari zao njema. Ninaomba malaika, ikiwa wanadamu wameshindwa, Mungu, ninaomba malaika, ninaomba malaika Jehova, ninaomba malaika waliomwingiza Zakaria kwenye habari njema na wawaingize watu hawa kwenye habari njema. Ninakusihi Mungu niliyekuhubiri Naachilia neema ya habari njema katika maisha ya watoto wako. Bwana, utubariki sasa na daima. Uvunje matanga, ukomeshe misiba katika mioyo yetu, uondoe uchungu katika mioyo yetu, ugange majeraha, maana wewe ni Mungu uliyelituma kanisa na nguvu ukisema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana. Tuliza mioyo ya watu wako waliopata hasara, wenye tuliopata hasara na maumivu, tuliopata misiba, tuliopoteza vingi, tuliopoteza ndugu zetu na mitaji. Mungu, tunaomba ututulize wewe peke yako, utuondoe kwenye habari hii mbaya ya familia hii na utupeleke kwenye habari njema kama ulivyotenda kwa wengine na utende kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninaomba urejee pale ulipoketi, enenda ukauone mkono wa Bwana. Tangu sasa wewe ni mtu wa habari njema. Biblia inasema inapendeza kama nini miguu ya hao wenye habari njema. Miguu yako inapotoka kwenye hii madhabahu ni miguu ya watu wenye habari njema. Enenda ukauone mkono wa Bwana katika maisha yako. Mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ninataka kuomba kwa kuhitimisha siku hizi 40. Let it go. Kabla ya kuombea watu ambao wanasafiri, ili tuingie katika sakramenti ya meza ya Bwana. Mungu amefunika ibada hii na nguvu ya ajabu. Lakini kuna watu wachache ambao katika mafungo haya ya siku 40 umegundua ya kwamba umetembea na habari mbaya za dhambi kwenye maisha yako. Ulikuwa muombaji, ulikuwa muombaji mzuri, ulikuwa mtumishi wa Mungu. Kuna mahali ambako haukwenda sawa sawa, na wewe mwenyewe unafahamu. Yaani kuna mahali ambako hukwenda sawa sawa na Mungu wako. Una habari mbaya ya dhambi inakutesa. Mimi sijui, lakini Mungu ameiona. Sitaki uje hapa mbele. Nataka nikuombee ukiwa pale. Simama tu. Simama. You know, umefika mahali nguvu ya Mungu imekukaukia, huwezi kuomba tena, umekuwa ni mtu wa madeni na ukame. Simama tu mahali ulipo. Nataka nikuombee. Simama. This is your time. Huu ni muda wa kwako. Simama mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Rudia sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, umesema na moyo wangu, kila habari mbaya ya dhambi iliyotesa maisha yangu na mahali nilipojikwaa, ninaiondoa ya habari mbaya, ninaleta habari njema kwenye maisha yangu. Rehemu e Bwana, samehe uovu wangu. Ninakupokea Yesu, fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, maana umenikomboa na umeniinua kwa damu ya Yesu. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninawaingiza kwa nguvu katika habari njema ya maisha yao. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na kwa kuwa dhambi imeondolewa na mshahara wake ambao ni mauti imeondolewa, vitu vyake havitakufa tena, ndoto yake haitakufa tena, maisha yake hayatakufa tena. Mauti iliyokuwa inashambulia uchumi na biashara haitakuwepo. Mauti iliyokuwa inashambulia utashi na akili na ufahamu, mauti iliyokuwa inapiga watoto wake imeondolewa. Mimi niliye mchungaji na kuhani, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninawatangazia watoto wako hawa ya kwamba wamesamehewa dhambi zao na wamefunguliwa vifungo vya mauti katika maisha yao. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi. Naomba sasa kuomba kwa ajili ya wale wanaosafiri. Simama mahali ulipo. Wale mnaosafiri, kama upo hapa, simama tu. Inua mkono wako, funga macho yako. Baba, hawa ndio wale ambao watasafiri katika juma hili na katika mwezi huu, ndani na nje ya nchi na mikoani. Ninawafunika watoto wako hawa kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama, umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Ninaweka habari njema katika maisha yao. Huko wanakokwenda hapatakuwa na habari mbaya Itakayogusa maisha yao. Jehova, ninakusihi, wewe ulitangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua, ni wewe ulitangulia kuvuka mbele za wana wa Israeli. Ninaomba utangulie kuvuka mbele za watoto wako hawa. Tazama, ninawabariki, ninawafunika na damu ya Yesu. Hakuna mfupa utakaovunjika, wala hakuna unywele utakaodondoka chini, katika jina la Yesu. Tunazuia ajali na balaa na mkosi na kisirani. Ninaomba kwa ajili ya sherehe na zawadi watakazopokea katika Krismasi na mwaka mpya. Hapana uchawi wala uganga kwa Yakobo, katika jina la Yesu. Ninawatangazia hivi leo, uso wa Mungu na uende pamoja nanyi. Kila silaha itakayoinuka juu yenu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka kinyume chenu hautafanikiwa. Ninavunja roho za mauti, ajali mbaya, balaa na mkosi na kisirani. Ninavunja maagano ya mauti na mateso katika jina la Yesu. Mungu, nimewabariki watoto wako hawa, uso wako na uende pamoja nao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, sasa na hata milele. Kanisa la Mungu liseme amen. Ninawatangazia ninyi wote ambao mnasafiri katika sikukuu hii ya Christmas na mwaka mpya, uso wa Bwana utakwenda pamoja nanyi, naye Bwana atawapa raha. Uso wa Mungu utakwenda pamoja nanyi, naye Bwana atawapa raha. Hakuna mfupa utakaovunjika, wala hakuna unywele utakaodondoka chini, wala hakuna tone la damu litakalodondoka. Bwana atawabariki, atawalinda na mabaya yote. Awabariki Mungu Mwenyezi mwingiapo na mtokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanaosafiri waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya.